Mwenye elimu zake mjini, wakili msomi. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi mzee?
Safi, uko poa?
Dai bwana, niko poa sana. Harakati?
Safi kabisa.
Karibu sana.
Maana kuna utulivu leo hapa, naona mmefanya jambo ambalo hata Mungu mara zote analipokea moja kwa moja. Mmerejesha kwa jamii, wote wamechangia damu kwa ajili ya ndugu zetu wale ambao wana maradhi tofauti tofauti.
Ya, ni kweli tulikuwa na zoezi la kuchangia damu na tunashukuru Mungu mpaka kufikia muda huu tumelifanikisha kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri. Kama wanasimba wa eneo la Karume, wanasimba wa tawi la Karume Unstoppable, tumeitikia wito, tumeitwa tukaitika, tukachangia damu, maisha mengine yanaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumefanikisha hilo.
Na hii ni kuelekea hamasa zenu kama ndio zimeanza hivi, bismillah kwa Waislamu, kwamba kuelekea kilele ama hamwiti kilele, mnasema Simba Day kwa upande wenu, ambayo itafanyika tarehe 10 dhidi ya Gor Mahia. Ni kipimo kile ambacho mnakwenda kukifanya dhidi ya Young Africans kuelekea mechi ya ufunguzi wa ligi ngao ya jamii.
Yaani kweli ni kipimo sahihi kwa sababu utofauti wa Yanga na Gor Mahia, Yanga ni mchawi kuliko Gor Mahia. Gor Mahia hujua anawaza mpira, Yanga anawaza uchawi. Sasa hivyo vitu ni vitu viwili tofauti na sisi tunawaza mpira. Kwa hapo nasema kipimo sahihi kwa sababu tukienda kwenye mechi ya Yanga ni matunguli tu yanayoenda kucheza pale, lakini tunapokutana na Gor Mahia ni mambo ya kiufundi na benchi la ufundi kuonyeshana nini zaidi. Kwa hiyo ndio vitu tofauti wake.
Mnajiamini asilimia ngapi? Ama ni 100 zimeshatimia kikosi chenu? Hamna yale mambo ya kusema kwamba kikosi kimefikia labda asilimia kadhaa. Mnajiamini kwa asilimia ngapi kuelekea ufunguzi wa ligi na mashindano mengine?
Kwa msimu huu tunasubiri kauli ya Fadlu. Fadlu Davids alisema anajenga timu msimu uliopita, msimu huu atakuja kutuambia nini. Kwa hiyo tunamsubiri aongee, tusiwe sisi waongeaji. Akiongea yeye kila kitu, sisi tutaweka wazi kwamba kweli au kama yeye hajaongea, tutakachokiona kwenye Simba Day tarehe 10 siku ya Jumatano wiki ijayo, hiki kitaenda kutuonyesha kwamba nini kinaenda kufanyika msimu ujao. Lakini kwa aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, mimi sina mashaka kwamba Simba saizi klabu bingwa nusu finali. Hapa kwa wajinga wajinga wa ndani hapa ni kichapo tu kwa kwenda mbele.
Na kombe mnabeba.
Hakuna namna.
Na mtaanzia ngao ya jamii tarehe 16.
Hilo ndo la kwanza, na nakuhakikishia tunalichukua kwa asilimia 99.99. Hatuliachi.
Wanayanga wanasema mnatamba jezi zenu kali za msimu mpya, lakini huenda zikatumika kufutia machozi kwa ajili ya kipigo ambacho mtakipata tarehe 16.
Inawezekana wamekuwa watabiri, lakini mpira hauko hivyo. Kama wameumia kuhusu jezi zetu kali, wanatakiwa wateseke na jezi zao mbaya. Wanatakiwa wateseke kwa kumkosa mtengeneza jezi. Wanatakiwa wateseke kwa timu yao kuwa nafasi mbovu ambazo haiwezi kutengenezewa jezi na makampuni makubwa, kwa sababu huwezi kuwa nafasi ya 15, 13, 12 huko alafu upate nafasi ya kutengenezewa jezi na kampuni kubwa kama Diadora, Adidas, Puma na mengineyo. Hapana. Ukibahatisha sana utakuja utawapata Mizuno. Mizuno. Na Mizuno yenyewe hadi kukubali sio rahisi kihivyo.
Wakili Msomi, leo kabla shughuli yenu haijaanza, Young Africans na wenyewe walikuwa na jambo lao pale Jangwani, press conference, ambapo alisikika afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akisema, kaongea vitu vingi, lakini naanza na hili kwamba kauli yao mbiu ya msimu huu ni kwamba tunapiga kichwani, kwa maana ya kwamba sio kupiga kwenye mshono kama ambavyo walikuwa wakisema awali. Safari hii wanapiga kichwani kwenye utosi. Kama alikuwa anapumua basi wanakwenda kumaliza kabisa, na hii inaonekana inawalenga wale wote ambao watakwenda kukutana nao, na wewe ukiwemo kama mtani wake wa kwanza kukutana katika ufunguzi wa ligi.
Moja ya vitu ambavyo mimi huwa naviangaliaga aina ya muongeaji yenyewe. Sababu sasa hivi umenitajia nani, Ali Kamwe? Huyo ashawahi kumsema vibaya hata baba yake. Kwa hiyo kwanza mdomo wa kuongea vitu vya maana hana. Mimi nishamtoaga kwenye hesabu zangu za wasemaji. Hamna kitu. Ni amebarikiwa tu kupata jina la Ali. Lakini huku kwenye Kamwe hatokaa ajue Kamwe. Sijui umenielewa? Yaani hiyo Kamwe inamaanisha hatokaa ajue anachokiongea Kamwe. Huku kwenye Ali ni sawa sawa, lakini huku kwenye Kamwe hamna kitu. Kwa hiyo hata kama akisema wanapiga kichwani, sijui wanapiga miguuni, kitakacho kwenda kutokea tarehe 16 watahadisiana na hapo hapo na kuhakikishia Yanga ndo anaenda kuikataa timu yao.
Muogopi hii kauli mbiu ambayo inatisha,
Kauli mbiu gani inatisha?
wanapiga kichwani kwenye utosi.
Sasa kuna kauli mbiu hapo. Huo msemo upo miaka na miaka. Hakuna ubunifu. Unataka kusema kwamba ndo kauli mbiu yao ya msimu?
Hao ndio walivyosema, sio mimi.
Msemo huu wa miaka na miaka.
Wao wametamka hivyo kwamba Hii ndio kauli mbiu yetu ya msimu wa kuanzia 2025-26. Wataondoka nao hivyo.
Inatakiwa wawalipe kwanza walioanzisha huo msemo, kwa sababu si kwao. Piga kichwani, tunapiga kwenye mshono. Hii kauli ishavuma, isha nini kila kitu. Kwa hiyo hakuna jipya katika hiyo kauli mbiu. Hakuna ubunifu katika hiyo kauli mbiu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo wanakosa ni maneno ya ubunifu, ni maneno ya kuvutia. Hayo mengine sio mageni. Ndio maana nimekwambia huyu kwa sababu Ali amebahatisha wazazi wake kumuita Ali, lakini huku kwenye Kamwe hatokaa aelewe kitu kamwe.
Hii nayo wameiba.
Ipi hiyo?
Tunapiga kwenye mshono.
Sasa kwani ya leo wewe ngeni kwako?
Maneno haya sio mageni.
Unajua unapoambiwa kwa mfano, unapoambiwa ubaya ubwela, wewe ulikuwa unaijua hiyo?
Ile nimeweza kuisikia Msimbazi.
Msimbazi eh? Hii tunapiga kwenye kichwa
Hii ipo tu.
ipo. Ndio vitu ambavyo tunasema hakuna ubunifu. Nimesikia leo wanazindua sijui kampeni sijui Mbagala huko.
Kesho wanafanya
Sasa unazinduaje jambo kila siku? Wewe unazindua tu.
hamasa za kuelekea kilele cha siku ya mwananchi.
Ukishazindua manake zinazofuata ni hamasa za kawaida. Sasa ukitangaza tena tunazindua tena. Kwa hiyo kwenye hiyo kuelekea wewe unazindua hata mara tano. Maana umezindua sijui Mbeya. Haijanoga unakuja kuzindua za KM. Isipomnoga inabidi ukazindue Kibaha. Kama haikunoga inabidi uhamie Bagamoyo. Sasa utazindua mara ngapi ndugu yangu?
Unataka uniambia kwamba wanaiga vitu ambavyo hawaviwezi.
Na hata ukifuatilia kwenye vitu ambavyo wanaviiga, hakuna kitu ambacho wamewahi kufanikisha kwenye kuiga kwao. Hakuna. We fuatilia. Simona mfano alibeza mwaka huu. Simba inazindua jezi Next Dome Masaki, kiingilio 250,000. Wakaja hao wakajibaragua baragua tu. Wiki ya mwananchi sijui 350,000, sijui 200,000, sijui ngapi, 600,000. Ni kuiga tu. Sisi vitu ambavyo tunavifanya na kuviendea si vya bahati mbaya, vya muda mrefu. Sawa? Ni sisi unaweza ukatuita wagunduzi wa mambo. Umenipata? Kwa sababu wewe fuatilia kitu kimoja. Simba mashindano ya kimataifa, Platinum, VIPA, sijui yani ubunifu ule. Saizi nani anaacha kufanya jambo lake taifa pale kutokuwa na Platinum?
Kila mtu anayo hiyo ya platinum.
Sasa angalia hamasa Simba Day. Mzee Dalali wakati anaianzisha hii ilikuwa na makusudio gani baada ya miaka kadhaa? Saizi kila mtu anaimba wiki yake, sijui hadi Mbeya City huko ana wiki yake. Umenipata? Hili jambo limeanzishwa na nani?
Nyama.
Simba mnyama. Toka hapo muona tumezindua jezi Kilimanjaro, tukazindua jezi baharini, si ndio? Leo tumezindua jezi wapi? Superdome Masaki. Mwakani na kuhakikishia Yanga watatafuta sehemu ya kwenda kula ubwabwa na supu na kuzindua jezi. Hili nakwambia hili. Shika, zingatia, Yanga watafanya hili. Kwa ni vitu ambavyo hawa wamekaa kwa kuiba idea za watu na kuzitumia alafu wanaziharibu, hawazitumii pasavyo. Ngoja nikwambie kitu. Kuna msemaji mmoja aliwahi kuponda. Akasema kwamba mimi siwezi kuzunguka juani. Kumbe kispika kile cha Ahmed Ally. Mimi nitakaa nifanye ujinga ule sijui nini. Kumbe katika kutafiti wangu mimi kama wakili msomi, jua linambabua. Umenipata eh? Sasa kama jua linakubabua, hakuna maana wewe uponde. Umenipata? Kama haitoshi, sisi tukaa kimya. Akatokea huyu naye tushote akawa anasema mimi siwezi kwenda huku, sijui kuzungumza hivi, sijui nini, maneno mengi. Mwisho wa siku tukawakuta kwenye lori na watu wake wanane anazunguka nao. Naye na kispika chake, jamani mtakuja, jamani mtakuja. Hivi vitu si kwa bahati mbaya.
Moja ya kitu ambacho pia aliendelea kukizungumzia siku ya leo ni kwamba baada ya kocha wenu Fadlu Davids Aman alipozungumza kwamba anahitaji mchezaji mwenye X factor, yeye akasema wao wanahitaji mchezaji mwenye X factor, lakini sisi X factor tunao wengi, tunaye Pacome ana X factor 3, akamtaja Doumbia, Clement Mzize, wakina Max, wote hawa wanaweza kubadilisha mchezo ambao nyie mnatafuta hata mmoja hamna. Alirusha kijembe kwa namna hiyo Ali Kamwe.
Unajua unapomzungumzia sasa Fadlu Davids, yule ni mkufunzi wa baadaye wa FIFA anayetarajiwa kwenda kumlisi Arsene Wenger. Kama huna nakupa hizi. Fadlu Davids maisha yake ya baadaye anaenda kuhudumu FIFA. Fadlu Davids elimu yake ya ukocha hajaipata hii ya kuungaunga. Umenipata?
Kwa hiyo anapozungumzia mchezaji X, inawezekana hata huyo anayezungumza wanao wengi anaweza akamtaja hata Baka. Hawajui mchezaji X ni wa ana maana gani ndani ya kiwanja.
Ametoa mfano.
Ndio Doumbia.
Kamtaja Pacome, kamtaja Doumbia, wakina Max na Mzize wote kawataja.
Kwanza mchezaji X sifa ya kwanza asiwe mzinzi. Sasa unamtaja Pacome kila siku anaumwa magoti. Sio, unanielewa eh? Mchezaji wa factor ya kwanza ya mchezaji X, yani huyo maana yake timu imefeli. Unahitaji matokeo, asiwe mzinzi. Sasa umzinzi si unaelewa unavyomaliza urojo.
Unaelewa?
Pacome kila siku kitandani. Sasa unategemea wewe mchezaji X. Lakini unapomtaja Doumbia hatujamuona.
Wewe anamsifia sana kwamba bara lake ni zito wakili Msomi.
Unaweza ukamsifia mkeo kabla hujamuona mke wa mwenzako, wa mshikaji wako. Ai bwana, mimi nina jombo. Lakini wewe ukitokea sasa kwenye shughuli, labda harusi hivi umeongozana na mkeo, unakaa chini unasema ah, sasa wewe subiri, kama yeye amemtaja Doumbia, sijui Akwa, sijui nani, sijui nani, wewe ngoja ligi ianze, alafu tutaona kwenye hivi vifaa ambavyo sisi tumevishusha havijaimbwa sana, na ndio maana walikuwa na wivu wa kutaka kuwaona kwamba hawa watu tunawaona wapi? Mbona hatuwaoni mazoezini? Mbona hatuwaoni kwenye mechi za kirafiki? Wanataka kuona. Kabla hawajaona
Wamesema mnasajili wavuvi ndio maana mnawaficha.
tunasajili, ndio maana tunafika.
Wavuvi mnawaficha. Akatoa mfano wa Bajaber, Mohamed Bajaber, akasema yes, Mohamed mvuvi wa Mombasa.
Laiti timu ya taifa ya Kenya angekuwepo yule mtu. Kenya saizi mabingwa wa chani. Wamemkosa yule mchezaji. Unajua hata Ufadlu anaposema hivi ni mtego. Anataka sijui kutengeneza bomu gani. Kwa sababu yule Bajaber ni kwangu mimi ni mchezaji X tosha.
Kwamba hii X factor inayozungumzwa pale ipo, kumbe Fadu kaweka kamtego kake hivi.
Balaa, umeelewa? Si kwa bahati mbaya. Kwa unapomchukua Mohamed Bajaber ukumlinganisha na wajinga wajinga, yule mtu nakurudia tena. Laiti timu ya taifa ya Kenya ingekuwa na yule mtu, saizi Kenya ni mabingwa wa chani. Mohamed Bajaber akija kama Haji.
Kwa nini unamuita mvuvi wakili?
Sasa huwezi kumchagulia mbwa aliye mlio gani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Ali Kamwe kama mbwa tu. Mlio wote anaelia, sisi tunamwacha ni sawa sawa. Huwezi kumchagulia mbwa aliye mlio gani. Ali Kamwe aliye milio yoyote. Lakini kwa msimu huu unaoanza atapiga sana hizi kelele za mbwa. Sana.
Hii swala la kupiga kwenye utosi watapigwa wao.
Ndugu yangu, mimi nakuhakikishia kitu. Simba ya msimu huu ni Simba tofauti sana na msimu uliopita. Sisi tulikuwa tunajenga timu. Muona kikosi cha kwanza kwa 80% kimebaki. Tumeongeza wahuni wengine. Eneo la beki, eneo la golikipa, eneo la kiungo, alafu kuna hilo Simba jeusi. Mama yangu we. Hii ndio homa ambayo inakuja kutokea Afrika. Jonathan Sowah. Kuna namna ambapo atakwepa hawa watu. Umeona walivyofurahi kwa wanaposikia acheze. Hiyo tarehe 16 mnaosema. Sasa anayekuja tarehe 16 yupo mfukoni wala hatumtaji. So wamechekelea Jonathan Sowah acheze, wamechekelea. Ngoja wataona tarehe 16.
Wakili, mnasema kwamba nyie ndo waanzilishi wa matukio tofauti tofauti, Simba Day na nyingine nyingi, lakini na wao katika hilo wakazungumza kwamba kwenye kile cha siku ya mwananchi watakuwa na mechi ya viongozi. Makocha wao Romain Folz atacheza, Ali Kamwe atacheza, kina engineer watacheza. Wanasema lakini nyie sio kwamba mtaki kufanya hivyo vitu, hakuna watu wa kucheza, viongozi wenu hawajui kuutandika mwingi.
Ya ni kweli sisi huwa hatunaga kiki za kuzitafuta za kizembezembe. Hao inawezekana hilo ndio chaguo lao. Lile ni bonanza ujue. Sasa kiongozi amekuja pale amekula suti, sawa? Amekula suti alafu kizembezembe akatoe jasho. Hapana, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunazingatia, viongozi anakuja smart, hawezi kuja kulipuka hapa kichupu. Yaani leo atokee nani, atokee try again aingie uwanjani na kipenzi chake anaenda kucheza mechi. Mimi nitakuwa nafanya nini?
Ndio wanachokitaka hicho, kuona viongozi wanaupiga mwingi.
Hapana, hatuna viongozi wa ajabu aina hiyo.
Sisi hatuna viongozi wauni wauni. Hatuna hao viongozi wauni wauni. Wala hatutaki kuwa nao.
Unataka kuniambia wale wanaocheza kwenye matamasha tofauti tofauti ni wao?
Wahuni wahuni tu, wahuni.
Na ndio hao baadaye wanawaumiza.
Wahuni wahuni. Mimi sina kwambia wahuni wahuni tu. Kwa hiyo Simba, klabu ya Simba haina viongozi wahuni wahuni. Bonanza lile litahusisha Simba Queen, litahusisha Simba B, litahusisha wasanii wa Simba, litahusisha wapo wengi wa comedian wa Simba, litahusisha wapo mashabiki wa Simba, litahusisha. Na umchukue kiongozi na suti yake umpeleke uwanjani.
Wakili Msomi, kuna hili nalo ambao tumeliona pia kwamba mashabiki wa Young Africans wanalalamika kwamba Mbosso alimchukua kwao, wakaimba jamani ya Viola, waliwaimba nyie kipindi kile baada ya kuwakanda. Sijui umenielewa? Mmemchukua tena Simba Day wakili, nyie ni wakorofi. Watu wa Yanga wanalalamika kila kukicha.
Yanga hawajawahi kuwa na msanii wa maana. Yanga hawajawahi kuwa na msanii mkubwa. Yanga hawatokaa wawe na msanii mkubwa kwa sababu hawajui kubrandi kitu.
Si Alikiba?
Hawajui. Alikiba msanii wa Yanga? Kana juu hujasikia hapa, hujamsikia kwenye uzinduzi wa jezi. Mnatengeneza mpaka VMOji kumuonyesha kwamba yeye ni msanii wa Yanga. Yeye sio Yanga. King ni mnyama. Mnyama ni mnyama, hawezi kuwa Yanga.
Wanaye Chibu Dangote, Diamond Platnumz.
Sasa Chibu nani alomuinua? Unakumbuka historia ya Chibu?
Kwenye Simba Day
Ndio maana nakwambia hawana msanii mkubwa, na msanii akienda kwao anakufa. Akienda kuperform kwenye jukwaa la Yanga msanii mkubwa anapotea. Ngoja nikukumbushe. Wamemchukua Kibu. Sawa? Kuna tamasha anafanya tena saizi pale, eh? Wakaja wakamchukua nani? Mario, Chali, Harmonize, Chali.
Harmonize pia.
Yule dogo nani yule kajichanganya yule nani? Meja. Chali. Sawa. Saizi unamtaka Mbosso. Mbosso Khan. Mbosso utampata unyamani tu. Alafu msisahau kama mnamhitaji Mbosso, watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, si mlikata tiketi zenu zile za kuiangalia fainali, njooni Simba Day. Mbosso mtamkuta, lakini msiandamane kusema kwamba Mbosso wenu.
Kwa hiyo ile Viola itapigwa kabisa pale ambapo mlikuwa mnasemwa nyie.
Kwa nini sipigwe? Kwa nini sipigwe?
Sinasemekana Viola ni nyie.
Kwani sisi tuna vijola hadi tuimbe viola? Vijola na viola vinaendana. Au vijui vijola?
Kwa hiyo mnafanya comeback, mnaanza kuwageuka mapema.
Alafu Mbosso rafiki yangu, njoo tupe raha Mbosso bwana. Mbosso Khan, njoo tupe raha. Mbosso tunakupenda mashabiki wa Simba. Mbosso ataongozana na King Kiba.
Kwenye performance.
Wewe unaonaje hapo? Hapa Mbosso, hapa King Kiba. Tundamani anachagiza kwa mbali. Kuba babeki. Kuna Joe Makini.
Mtanipiga mpaka mniue.
Professor J atakuwepo. Nakupa hivi vitu sio kwa bahati mbaya, umeelewa? Sasa wewe unategemea tena kutakuwa kuna jambo dogo hapo? Hakuna namna ambapo wanaweza kukwepa.
Mpaka sasa hivi wakili Msomi, tiketi za Tanzanite kuelekea Simba Day ni sold out.
Finisher.
Simba wanatutisha Tanzania hii. Simba mnanguruma mpaka majirani wanatetemeka.
Hazijawahi kuwa shida zetu. Linapokuja swala la Simba, si tuko mbele kuliko hata tai. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Tiketi kwanza zimechelewa. Zimechelewa kutokana na matukio mengi, uzinduzi wa jezi na nini. Wewe unaongelea tiketi zimeisha? Jezi watu wanavunja milango, wanavunja vioo. Unaongelea tiketi tena?
Wanataka jezi.
Uwanja ushajaa ule. Uwanja umeshajaa, tuingie bure.
Kwenye kujaza uwanja nyinyi mnafanyaga siri gani? Mimi naonaga sio unafiki sio nini. Naonaga kwa upande wa Yanga mara nyingi labda wafanye bure, naonaga watu wanakuaga wengi. Kwa upande wa Simba nyie siri yenu ni ipi kwa upande wa mashabiki?
Sisi watu wenye hela, siri ya starehe ni pesa. Kama huna pesa wewe endelea kuteseka. Utasubiri kama mlinzi upate bure uingie. Umeelewa? Kwa hiyo hata hili swala la kujaza uwanja ni pesa. Umeona? Yanga mashabiki wao wengi hawana hela. Yanga mashabiki wao wengi ni kapuku.
Kwa hata tamasha
Yanga mashabiki wao wengi ni wazurulaji. Yanga mashabiki wao wengi ni wakabaji. Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia wa mambo, Yanga hawana hela, ndio maana wasubiri bure bure. Simba mashabiki wao wengi ni wafanyakazi. Simba mashabiki wao wengi ni wafanyabiashara. Simba mashabiki wao wengi ni watu smart, ni watu wa kujali, ni watu. Huwezi kumkuta Simba, mshabiki wa Simba ovyo ovyo kwenye shughuli ya ubwabwa usiomuhusu. Lakini mashabiki wa Yanga.
na huo utaji wakili, unataka kuniambia huo utaji wenu wa pesa ndo ambao unapelekea kufanya pia watu wanavunja huko vioo kwa sababu ya jezi?
Sasa kule kuvunja vioo sio kwa sababu ya pesa.
Kule kuvunja vioo, kuvamia kwenda kununua jezi ni kwa sababu ya Jayrutty versus Diadora.
Balaa ambao umelifanya.
Hakuna namna. Utaikwepaje hiyo jezi? Utaikwepaje? Huwezi kuikwepa. Kama huna hela utatamani uibe ukanunue jezi. Jezi inavutia. Jezi ukiona kwenye TV kama ndio umeivaa. Je, ukivaa